Nilianza na shilingi 5,000. Na hiyo shilingi 5,000 ni mtu alinipa. Ya, kwa kifupi hiyo shilingi 5,000 ambaye mtu alinipa, sawa. Niangalie vile vitu vya msingi vya kununua. Nikanunua uzi kidonge kimoja, nikanunua na rangi mbili, nikanunua na sindano moja na brush moja. Sasa hiyo brush moja kuna piga viatu vyote, na hiyo rangi moja inapiga viatu vyote. Nilifungua kijiwe, nilitengeneza boksi, nikaanza kijiwe. So kile kijiwe nimeanza nikiwa na shilingi 5,000, nimetengeneza box tu la kupiga piga na miti. Sasa mtaji wangu ulikuwa ni shilingi 5,000. Sasa kwa mfano sasa ya mteja akija ambaye aidha tumesoma naye, akija kijiweni kwangu pale, au unajua labda yuko sehemu nzuri ya maisha, alafu mimi nashona viatu, kwanza naficha vile viatu kwanza ili aondoke. Akiuliza fundi wa hapa yuko wapi, namdanganya fundi hayupo, mimi niko tu hapa namwangalizia, lakini anakaa pale muda mrefu, wateja wanaendelea kuja tu. Sasa mwisho wa siku anakuambia kwamba Yesu nishonee viatu. So ile jamaa kuta umemficha kwamba eti asione kwamba wewe ni fundi. Mwisho wa siku anajua kwamba kumbe unashona viatu pale. Kwa hiyo nikaa naogopa ogopa mimi na elimu yangu. Lakini mwisho wa siku nikasema huu ni ujinga tu, unakaaje unaogopa watu wakati hii ndio sehemu ya kupatia kipato. So mwisho wa siku nikaamua kuondoa ile aibu ya kushona viatu, nikapiga kazi bila kuona aibu, nikazoea kijiwe. Kipindi cha nyuma ulipofika kwenye ofisi yetu hii tulikuwa na cherehani moja. Lakini cherehani jinsi tulikuwa tunapambana pambana na kazi, wakati mwingine inakuwa inaharibika. Lakini ofisi inaanza kugusa wadau mbalimbali. Jinsi vijana ambao tunajiajiri wakaja wakatuma mtu akatutembelea akaona tuna upungufu wa mashine moja ya kushonea viatu ambayo ni cherehani. Mheshimiwa Nyansao aliguswa sana na hiyo ofisi, hivyo akaamua kutusaidia cherehani moja ambayo inashona viatu ngozi aina yote ile inashonwa hapa. Kwa hivyo tunamshukuru sana mheshimiwa ambaye ni mkurugenzi wa Azania Limo Nyansao kwa kutuwezesha mashine moja ambayo ni mashine ya kiwango kikubwa sana, ina uwezo mkubwa sana kufanya kazi, ambayo ni hii hapa yenyewe. Kama unavyoiona ina uwezo mkubwa sana wa kushona. Hii ni mashine zile kubwa za viwandani, sio kama mashine kama unavyoiona nyingine ndogo. Hii mashine ni kubwa sana na gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo mheshimiwa aliguswa sana na hii ofisi, anapenda sana vijana ambao wanajiajiri. Japo bado tuna uhaba wa vitendea kazi humu ofisini, ofisi bado haijakamilika, tunajaribu bado kuungaunga, lakini pia tukipata mdau mwingine ambaye anaweza kutusupport tena, kuna mashine nyingine ambayo kwa ajili ya kupress kubana viatu vya ngozi, tunaweza tukasogea tena tukafanya kazi ikawa nzuri zaidi. Kwa hiyo wengine wanakuja hata wanaiona, wameipenda sana watu. Sasa kwa kupitia hii mashine ya kazi imeanza kuboreshwa. Changamoto ndogo ndogo ambazo kwa labda mashine nyingine ukitumia kazi kama inataka kushona inazima, hii yenyewe hata ngozi iwe ngumu namna gani haiwezi kuzima. Kipindi cha nyuma nilikuwa natumia kama kushona kiatu kama ni cha ngozi cha kufunika, nachukua hata masaa mawili mazima. Ila sasa hivi kwa sababu ya vifaa vinafanya kazi kwa haraka zaidi, kiatu unaweza ukashangaa kama ni kiatu pia moja cha ngozi cha kufunika ikachukua ndani hata kama dakika 48 hivi, karibia saa nzima kiatu cha kufunika. Kwa hivyo ina maana vifaa vikiwemo kwenye ofisi kama hii, ina maana kazi inaendelea kuboreshwa na inakuwa kama ofisi zingine kubwa kwenye miji mingine. Shanga zipo za aina nyingi. Kuna zile shanga za original na kuna shanga za mchocheo za kawaida kutengeneza viatu vyote vile, sawa. Lakini zile shanga ambazo unakuta ni zile original, zile za kamba zile vile vyembamba vile, zenyewe zikitengeneza kiatu kinakuwa na mvuto afu kinang'aa sana. Na afu bei yake ni tofauti hicho kiatu. Lakini zile shanga zingine za kawaida tu ambazo ni za bei ya chini, unatengeneza kiatu unauza hata bei ya kawaida tu ya chini, kwa sababu sio gharama sana kuzinunua zile shanga. Kwa hivyo zipo shanga za mng'ao, shanga original ambazo hata kukapasua ni kazi ngumu, na kuna shanga zipo tu ambazo zenyewe zina mng'ao tu wa kawaida makubwa makubwa yale. Mfano wa shanga. Okay, ulitaka ujue original zikoje, sawa? Sasa original ni kama hii. Unaona kama hizi shanga? Hii hapa ni original. Unaona hiyo? Hii hapa ni original. Lakini pia hii na yenyewe ni original. Unaona hii? Hii ni original, sawa?
Lakini pia hizo shanga sio zile original kama unavyoona hicho kiatu. Lakini hii kama nilivyokuwa nimekuonyesha awali, nimekirudisha hapa. Hizi ni original. Sawa? Hapo sijui kama tuko pamoja. Hizi ni original, sawa? Hapana. Shanga za kiunoni ni tofauti na hizi za kutengeneza viatu. Shanga za kiunoni ni tofauti na za kutengeneza viatu. Kwa sababu gani? Zile shanga za kiunoni kuna mwingine anavaa kwa sababu mbalimbali. Aidha mwingine anaweza akavaa kwa sababu ya shida fulani au mchango anao, au mambo ya mzunguko wa mwili kulingana na wanawake, au mwingine anavaa kwa ajili ya mvuto, au mwingine anavaa ili amchanganye mpenzi wake. Sasa hizi zile za viatu na za kiunoni ni tofauti kabisa. Sasa mwingine anavaa tu kama mapambo tu, lakini hajui kazi yake. Kwa hiyo hizi za viatu ni tofauti na za kiunoni. Zile za viatu lakini zile za kuvaa kiunoni zile tunazitunza, tunaficha.
Zile ni kubwa kubwa au
Ni nyembamba nyembamba kidogo zile za kiunoni. Nategemea na mtu mwenyewe anavaa aina gani. Kuna zingine nyembamba za kiunoni, nyingine za kubwa kidogo za kiunoni. Sawa. Shanga unaweza ukatengenezea hata nani ile kibuyu ya kugandishia maziwa ile wa Masai. Unaweza ukatengenezea mkanda shanga kama shanga, sawa. Unaweza ukatengenezea hata chain ya kuvaa kifuani. Unaweza ukatengenezea kacha ya mkononi, shanga hizo. Yaani shanga ziko na kazi nyingi sana. Sio viatu tu. Sasa viatu imekuja kwa kama ni mengine, lakini shanga, wale waanzilishi wa shanga wanajua walikuwa wanatengeneza kwenye vile vibuyu vya kugandishia maziwa wa Masai. Kwa ukiandaa vizuri ua lako la ile pattern vizuri, afu na mshonaji akawa ni mzuri, ua la shanga linaendelea kuwa na thamani na mvuto wake. Lakini kama ua la shanga linapata mtu ambaye hajui kushona, anajifunza amekata pattern vibaya vibaya, hiyo kiatu unaweza kukaa hata usiuze. Lakini kama imepata mtu ambaye ni mtaalamu, anajua kupanga pattern zake vizuri na shanga zake anazichanganya vizuri rangi, unaona, anaweza kamata kushonea bendera ya taifa, kushonea hata Jamaica, yaani unachotaka tu, kama unataka upange shanga zikae za aina gani. Mimi nikatae kwamba sio wanawake sana wanapenda kuvaa sendo. Hata wanaume pia wanavaa viatu vya sendo. Wanawake wao wengi wao, turejee kwenye upande wa wanawake, inawezekana kweli wanapenda kuvaa viatu vya sendo za shanga. Kwa sababu gani? Wengi wapendi viatu vizito. Wengi wanakuta, kwanza unakuta mwanamke, wanawake wengi sasa hivi ni wazito kwa sababu hiyo mtindo ya kula vyakula, wengi ni wazito sana. Sasa anahitaji kiatu ambacho kidogo akikanyaga angalau unakuta kinampa upesi wa kutembea. Sasa unakuta mara nyingi kubwa wanapenda kuvinunua kwa sababu ya uwepesi tu na hali za kimaumbile tu ya mtu mwenyewe, hataki kupata viatu vyenye kisigino vinamsumbua. Sasa hapa inategemeana na kiatu mteja ambacho labda kwa mfano kama ulivyosema sendo ya kike hiyo ya shanga, sawa? Na kama haina mzunguko mwingi sana, labda ina vitu vingi sana vya kuweka pale, ni kiatu ndani ya dakika 15 20 kiatu kimeshakamilika tayari. Unaona? Kiatu ambacho kinachukua mzunguko ni viatu vingine kama vile vya ngozi. Lakini kama hivi viatu vya shanga hivi vya kuvaa ni kuchora tu, unaweka gundi, unachora, unakata, unaweka gundi, unazungusha kwenye mashine, unapachika mikanda unataka, unaacha inakauka kidogo, unapatia, unashindia, unachonga na mashine, unampatia mteja, anaondoka. Kwa hivyo ichukue hata muda mwingi sana, kwa sababu kiatu kinapita kwenye hatua, kila moja na hatua zake hapa ndani. Sasa hapa inategemeana na gundi ambazo natumia. Kipindi cha nyuma gundi zilikuwa zinatusumbua sana namna kupata gundi nzuri, lakini toka nilipogundua siri ya gundi, gundi sasa hivi ni nzuri. Kwa sio kwamba tu kuchelewesha mteja kiatu tu ndo kitakuwa na uimara. Unaweza kumchelewesha lakini bado shida ikawa iko pale pale. Wewe unaweza ukawaisha, lakini umeangalia zile stahiki zote ambazo umezifuata, ikawa iko sawa tu vizuri. Kwa upande wa viatu vya shule, angalau kuna mabadiliko kidogo sasa hivi tunaona. Sio kama kipindi cha nyuma. Watu wameanza kuvielewa.
Kuwepo zamani ni ipi iliyosababisha watu washindwe kuelewa na sasa hivi watu wanaelewa?
Kipindi kile ujuzi bado hujapamba moto sana. Sasa hivi ujuzi uko vizuri. Kwa hivyo ndio maana unakuta kiatu kitengenezwa kumkaribia kumpa mteja anajua kiko sawa. Maoni ambayo nayapokea kutoka kwa wateja ni kwamba wakija kukosa mzigo wanalaumu. Akamwambia ongeza bidii ya kufanya kazi. Kwa mfano mtu amekuja anahitaji viatu vya shule pea kadhaa vinakosa. Anachukia. Lakini wakati mwingine ili apate mzigo huo anahitaji uwe na mtaji wa kutosha kununua hizo nguo za kutosha. Sasa maoni wanaotoa sasa hivi ni kwamba izalishe viatu vya bidhaa za kutosha ili mteja anapokuwa anakuja aweze kupata kile ambacho kimemleta ofisini hapa, bali si vinginevyo. Sasa ili mtu hitaji kutengeneza kiatu kama ni kiatu cha sendo ambacho sio cha kufunika, unahitaji kwanza ununue bango. Sawa? Hii ni ya kwanza, bango. Ya pili lazima uwe na ngozi. Kama unatengeneza viatu vya ngozi, kama ya sendo ya ngozi. Uwe na ngozi, uwe na foro, uwe na java. Unaona? Yaani uwe na bango, ngozi, java, foro. Hapo jua sendo inaanza kuchungulia kukamilika. Baada ya hapo ni vitu vingine kama gundi utaongezea pale na mashona kupitia kwenye mashine. Ongeza na ujuzi wako sasa wewe, kama kwa sababu vitu unaweza kuwa navyo lakini baadaye kiatu kisijitengeneze. Kwa hiyo hivyo vitu nilivyovitaja hapo plus ujuzi wako. Sasa sendo utasimama pale. Haya maua, tulikuwa na mtu ambaye alikuwa anatubunia maua hapa na buni, lakini baadaye alipata udhuru kidogo akatoka akasafiri. Ya, ile ni fursa ya ni mtu anapokuwa anafanya kama fursa, lakini pia ni sehemu ya ajira yake, anapata kipato, maisha yanaenda. Nakuja kazi yake ni kudesign maua, anashona, anafanyaje, anakata. Ikifika jioni unamlipa pesa yake, anaondoka anapita hivi. Kwa hivyo ni sehemu ya fursa ya mtu kama ajira yake binafsi, anapata sehemu ya kufanya kazi, analipwa, maisha yanasonga mbele. Hapa ni bidhaa zote wanapenda. Sasa ukija hata viatu vya kufunika vya shule wanachukua. Ukija sendo za kiume wanachukua. Ukija viatu vya kike vya shanga hizi wanachukua. Yaani kwa ujumla ni kama ni viatu kwa ujumla, kwamba mtu amekuja, kama amekuja ofisini ameona kiatu kinamfaa, afu na bei unakuta ni rafiki, anachukua anaenda kutumia. Kwa hiyo sio kwamba eti ni shanga tu tunauza hapa au viatu vya ngozi tu. Ni jumla ya viatu ambavyo viko ofisini, kila mteja ana hitaji lake. Sawa. Kiujumla kama mtu anahitaji labda mzigo, unahitaji labda kwenda aidha ndani ya wilaya ya Serengeti na nje ya wilaya ya Serengeti, inategemea na mtu mwenyewe. Lakini kama mtu yuko nje ya wilaya ya Serengeti na ndani ya wilaya ya Serengeti, mzigo unakufikia popote pale ulipo. Lakini asilimia kubwa tunauzia wakazi wa wilaya ya Serengeti, ndo tunauzia, kwa sababu wengine unakuta wako mbali na hii huduma, namna ya kupata mzigo ni changamoto. Lakini wako walioko ndani ya wilaya ya Serengeti ndio wanachukua bidhaa, wanachukua zinaisha, tunatengeneza zingine. Wanazikubali sana. Ni mara.
Nyingi.
Sasa wengi hawaamini kwamba mimi ni Mkuria. Wanajua kabisa labda hii ni Masai wako wanatengeneza viatu, lakini mimi ni Mkuria anatengeneza viatu hivi. Sasa wakijaga ukisema ukiangalia viatu ambavyo vimetengenezwa na mtu ambaye ni jamii ya Wakuria, anatengeneza viatu vinakuwa ni imara kuliko hata vya Wamasai, wanashangaa sana. Wengi wanakataa sana hata kabila langu, kwa sababu wakiniona tu wanahisi kama mtu sio Mkuria. Wamasai wengi wao walianza hivi viatu kuviuza, lakini sio kwamba wao ni watengenezaji. Wanaotengeneza hivi viatu vya wanatengenezaga shanga tu ni wamama wanashukaga hizi shanga na wanasuka. Lakini hao wanaume, jamii ya kiume, Wamasai wa kiume, wao ni kuchukua viatu wanarangua, wanaenda kuuza. Sasa kwa sababu wao ndio waanzilishi wa kuuza hivi viatu, ikazoeleka kwamba wao ndio wanatengeneza. Ila sasa hivi tumeenda tukagundua kwamba hawatengenezi. Sasa sisi tumekuwa na maarifa zingine, tunatengeneza sisi kama sisi sasa, tena ambavyo vimeboreshwa kuliko hao Wamasai. Ya, kuhusiana na hali habari ya kujifunza, kama kijana yuko jirani na maeneo kama hapa, anaweza akaja hapa akajifunza, akafahamu ujuzi, kama labda ana uhitaji wa kuja kutengeneza viatu, basi maisha yakaendelea. Sisi hapa tupo ni karibu na mtaa wa soko genge la mboga mboga hapa. Hapo karibu na kuna bwana mmoja alikuwa ni maarufu sana hapa, anaitwa Mzee Kigocha. Hilo jengo ambalo tunafanyia kazi tuko opposite, mtazamana na kwake. Kwa hivyo ni mtaa wa soko la mboga mboga hapa ndipo tulipo. Kwa upande wa mawasiliano, mtu akitaka kutupata unaweza kupiga kwa kupitia simu za WhatsApp, kuna simu ya mkononi ya kuongelea, Ambayo namba ya simu ni hiyo nitakayoitaja, zote zinatumika, zipo kwenye WhatsApp, Facebook, zote zinapatikana. Ambayo ni nikianza na Voda 07 68 74 15 94. Hiyo ni Voda, sawa. Lakini tukiingia kwenye upande wa mtandao wa Halotel ni 06 20 17 58 91. Hizo namba ziko hewani. Mtu kama ana shida na sisi kutupigia, unatupigia tu, unauliza swali lolote lile ya kiufundi au kutaka kujua zaidi, tunapatikana, tuko hewani, tunaendelea kupambana. Tuko ndani ya wilaya Serengeti, Mugumu mjini. Vijana tumejiajiri, tunachapa kazi. Kujiajiri, lengo ni kwamba tupunguze vijana mitaani, apate na fursa kuja kujiajiri hapa, kujifunza hapa, kufanya kazi, ili kijana akishajiajiri basi amepunguza utegemezi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wadau ambao wanakuta wanaguswa, wengine wanatembea.